Ni siku nyingine ya Ijumaa Septemba 2 mwaka 2016. Tuanze kutazama magazeti yetu. Majira katika ukurasa wake wa mbele kama unavyolitazama hapo linaonekana hivi: Majaliwa akwama kuhamia Dodoma, RC Rugimbana afichua siri ya mkwamo, mkoa wa muandalia mapokezi makubwa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Gazeti Majira pia nikilitazama katika ukurasa wake wa mbele kama unavyoona hapo, kupatwa kwa jua, Tanzania yaandika historia, mama washuhudia, serikali yatupiwa lawama. Lakini hapo katika habari picha unaona jinsi jua lilivyopatwa Dar es Salaam, watu wakijaribu kuangalia jua linavyopatwa kwa kutumia miwani maalum kama unavyotazama hapo, na mfano wa mwezi jinsi ulivyokuwa hapo unaonekana pia. Haya, tutazame gazeti la Uhuru sasa katika ukurasa wake wa mbele, na lenyewe linaonekana hivi: JPM Aluta Continua. Na hapo unaona katika habari picha anaonekana Amiri Jeshi Mkuu Rais Dr. John Magufuli akiwa na askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ Majumba Sita Ukonga Dar es Salaam kuwapongeza kwa kusherehekea miaka 52 ya jeshi hilo. Nikilitazama gazeti Uhuru tena katika ukurasa wake wa mbele naandika waziri mkuu sasa kuhamia Dodoma baada ya bunge, Wizara ya Ulinzi kuanza safari Novemba 30. Habari hii inapatikana kwa ukamilifu katika ukurasa wa 4. Mali za Mbowe zazuiwa na NHC. Hatimaye mali zinazomilikiwa na kampuni ya Mbowe Hotel zinashikiliwa na shirika la nyumba la taifa NHC kutokana na kuwa mdaiwa sugu. NHC inashikilia mali hizo za mwenyekiti wa taifa wa Chadema Freeman Mbowe ambaye pia ni mbunge wa Hai kutokana na kudaiwa malimbikizo ya kodi ya pango la nyumba ya shilingi bilioni 1.172. Haya, gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele lenyewe habari kubwa hapa, JPM ashtukia walioficha mabilioni nyumbani, atishia kubadili noti haraka, asema waliohodhi fedha waliibia serikali. Lakini pia gazeti hili linaandika shirika la nyumba la mtikisa Mbowe, kama ambavyo magazeti mengine pia yameandika. Habari Leo lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele, Magufuli asema wanaolia njaa ni wapiga dili. Haya, asema wanaofanya kazi wanazo fedha, awaonya wale wanaozificha. Leo kunguruma Pemba, kesho Unguja. Lakini pia habari picha hapa, historia yaandikwa, jua lapata Rujewa. Unaona katika picha mbalimbali hapo kwa juu wanaonekana wananchi wa Rujewa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, wanasayansi na wanafunzi wakishuhudia jinsi jua lilivyopatwa jana, na unaona hapo giza linaonekana. Lakini pia picha nyingine hapa inaonekana watu wakijaribu sasa kulitazama jua jinsi lilivyopatwa kwa kutumia miwani maalumu. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari nyingine tena, madalali wa NHC wavamia ofisi za Mbowe. Habari hiyo imetanda pia katika magazeti mengine. Gazeti la Mkakati kama linavyoonekana lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, Maalim Seif Lipumba waifikisha CUF patamu, Zanzibar bara kila upande wa baki na chama chake, baraza kuu bara nalo kukutana kutoa maamuzi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti Mkakati ni ile inayosema udikteta usultani uliingia Chadema mwaka 2006, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Gazeti la Jambo Leo lenyewe linachomoza na habari isemayo Magufuli anusa ufisadi bilioni 700. Hii ndio habari ambayo imepewa umuhimu wa juu hapa. Ni katika viwanja vya ndege Dar Mwanza, awatwisha zigo la uchumi wakati wahandisi. Pia Mbowe atupiwa samani nje na NHC kwa madeni. Lakini pia kuna habari isemayo kusitishwa kwa maandamano ukuta kwa pongezwa. Habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Kiingereza la Daily News na lenyewe linaandika kuhusiana na tukio la kupatwa kwa jua kutokea Tanzania, likisema maelfu wajitokeza kuangalia jinsi tukio hilo linavyotokea, lakini vile vile wakitumia vifaa maalum kama unavyoona hapo katika habari picha kutazama tukio hilo la kupatwa kwa jua. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Daily News. Hiyo ndio habari kubwa hapo. Niangazie michezo na burudani sasa. Gazeti Bingwa ambalo lenyewe ni mahususi kwa michezo na burudani, katika ukurasa wake wa mbele linaandika udhamini Yanga ni kufuru, lakini pia linasema mabilioni wajifungia hoteli ya kifahari kwa saa 4, wafuata mfumo wa Manchester United, neema kuendelea Jangwani. Simba hao akina Ngoma mtawakataa, ndivyo ambavyo anaandika gazeti hili.
Nitazame sasa Champion ambayo lenyewe pia ni mahususi kabisa kwa michezo na burudani. Ishu ya Manji kukodi Yanga Sports Club ya kwama, lakini pia kuna habari isemayo FIFA kuamua sakata la usajili Simba Sports Club, kesi ashtuka ataja anapokimbilia. Gazeti la Champion pia linaandika Manchester United wapi? Haya, imeandikwa kwa mtindo wa mshangao. Balotelli asepa na kijiji huko Ufaransa, ndivyo anavyoandika gazeti la Champion. Niangazie magazeti mengine katika kurasa zake za michezo. Mkakati linaandika Mbwana Samatta kuibukia Nigeria, Asamoah Gyan kwama kujiunga na klabu ya England, ndivyo linavyoandika gazeti Mkakati. Gazeti la Jambo Leo lenyewe katika ukurasa wake wa michezo, Yanga kuanika ukweli sakata la kesi Simba, wabunge wa Ilaki Simba huko Dodoma. Gazeti la Habari Leo lenyewe linaonekana hivi: ligi kuu ya wanawake Oktoba 4. Ligi kuu ya soka ya wanawake inatarajiwa kuanza kutimua vumbi Oktoba 4 mwaka huu. Hii ni mara ya kwanza kufanyika ligi ya wanawake nchini. Mwaka jana ilifanyika michuano ya kombe la taifa la wanawake kwa mara ya kwanza ambapo ilishirikisha mikoa yote Tanzania bara na Temeke kuibuka mabingwa. Timu za polisi uhamiaji za kabana koo mchezo wa netiboli. Mtanzania nikilitazama lenye linaandika tahadhari kwa Samatta kucheza dakika 70 Nigeria. Lakini Rashid, niangazia hapa kibonzo hichi cha Wakudata. Anasema tangu jana ulikuwa wapi? Wakudata huyo anaulizwa, anajibu hujui kulikuwa na tukio gani nchini? Anaulizwa tena kupatwa kwa jua. Wakudata anasema baa niliyokaa ilipatwa na jua siku mbili. Huyo ni Wakudata. Nimalizie na Uhuru, Simba hii usipime bunduki, Twiga Stars zaanikwa. Ndivyo ambavyo magazeti yanaandika katika kurasa zake za mbele, lakini pia